Namshukuru Mungu kwa ajili ya watu walioinua kwa ajili yangu, na hatimaye leo niko chuo cha uhasibu Arusha. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya,
Wow, makofi tena kwa Yesu mazuri tena. Yesu Bwana akusimamishe panapo makusudi katika jina la Yesu.
lakini pia kikubwa ninamshukuru tena Mungu kwa ajili ya kuniwezesha kupata mkopo wa elimu ya juu. Kiukweli baada ya kufanya application ya mkopo, nilipita round ya kwanza, matokeo yakawa yametoka, sikupata. Ikapita round ya pili, matokeo yakawa yametoka, bado sikupata. Kile kitu kilikuwa kinanipa hofu na wazazi wangu wenyewe, lakini pia nilikuwa nawaza nikasema, God, you know, mimi nitakulaje? Unajua ada yangu itatoka wapi? Mimi sijui kitakachotokea huko mbeleni, lakini ninakabidhi njia yangu mikononi mwako. Ninamshukuru Mungu. Batch ya tatu ilivyotoka matokeo, nikawa nimepata mkopo kwa 50%. Ninamtukuza sana Mungu, hakika sio kwa uwezo wangu. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya yote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Prophet Jackson Munishi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kumshukuru Mungu sana kunikutanisha na rafiki yangu Prophet Cornelio. Nilikutana naye mlimani, nilikuwa natembea na fimbo. Hapa nilipo nimefanyia operation mbili, mguu. Nilikuwa siwezi kutembea. Alikuwa yuko na kuna watu ambao wananifahamu, kina dada hapo waliniona nilikuwa siwezi kutembea, tembea na fimbo. Nikaa mlimani wiki nzima, lakini Mungu alikuwa ananistopisha ili tu amlete mtu ambaye atakuja kunifungua. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kwamba naombea watu wanapona, nakomboa watu. Najua mtumishi anajua hilo. Lakini bado na mimi nilikuwa nahitaji mtu wa kuja kunifungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Usifikiri tu kwamba umefika mahali, hapana, bado hatujafika. Mungu akanikutanisha naye, akanifungua, nikaweza kutembea. Sasa hivi sitembei tena na fimbo.
Hebu mtukuze tena Yesu kwa uponyaji mkuu tena wa zaidi wa neema na huruma. Wow.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini isitoshe kuna maneno alinitamkia. Aliponitamkia kuna grace ambayo imeingia ndani yangu. Nilikuwa sijui, nilikuwa sitambuliki. Kuna madhabahu ambayo nahubiri, lakini sikujua kwamba natambulika kiasi hicho. Sasa hivi kila mtu ananitamani.
Wow.
Mtumishi, njoo hapa tuhubirie.
Wow, wow, wow. Hebu mshangilie tena Yesu kwa neema kuu zaidi. Neema ya kibali juu yako katika jina la Yesu. Ukaitwe, ukakubalike, ukapendwe na wakuu katika jina la Yesu. Wow.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namtukuza Mungu sana kunikutanisha na prophet. Najua bado kuna vitu vingi. Hata hivyo bado na kiu ya kukaa nyuma yake nimuone ili nipate vitu. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaweza ukajiona umefika lakini kumbe bado kabisa. Hata mimi nimekuja kujigundua bado. Kuna wakati sio pesa sio shida. Mali sio shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kazi nafanya kazi nzuri na pesa kila kitu. Lakini kuna wakati lazima umpate Mungu, upate password za Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yes.
Nami namshukuru Mungu nimepokea hizo password, nazidi kutembea nazo, nazidi kumuona Mungu katika maisha yangu na nazidi kumuona Mungu katika huduma yangu. Naamini kuna level ambazo nitafika, nitampita mpaka prophet.
Amen. Powerful. Hebu tena mtukuze Yesu kwa ajili ya sema I connect. Wow.
Amina.
Amen.
Namtukuza Mungu sana. Napenda sana kuwatia moyo tuzidi kumtafuta Mungu. Mungu yupo. Mungu yupo jamani. Na anaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuzidi kupendana, pendeni prophet sana, anaombea sana. Tunakutana mlimani sana. Kwa namna ambayo si ya kawaida. Ukimwona utafikiri mtu wa kawaida sana, lakini ukija kugundua ni mtu mkubwa sana kwenye maisha ya watu. Mungu ambariki sana. Amen.
Tena speed. Amen.
Kwa majina naitwa Amen Kwizu, nimetokea hapa Sakina, soma chuo cha ususi na urembo hapo The Gifts. Fanya mtihani tarehe 6 na tarehe 5. Kabla ya kufanya mtihani wiki mbili nyuma Pita mkuu wa chuo alinitafuta akaniagiza mahali niende nikafanye interview. Nilienda, yule dada ambaye nilienda kufanya interview kwake akanipenda. Baada ya kumaliza tu mtihani, ile ilikuwa ni Jumatano tarehe 7, nikaambiwa niende kazini. Namshukuru sana Mungu.
Wow. Hebu tena mshangilie Yesu tena zaidi. Kwa hiyo okay. Kwa hiyo aliyekuunganisha na huyo mtu ni mkuu wa chuo. Kwa hiyo kwamba uende kufanya interview. Na baada ya interview,
Nimeshaambiwa niende kazini kabla hata matokeo hayajatoka.
hebu mtukuze tena Yesu zaidi na zaidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Esther Kesi, natokea Tengeru. Niko mbele zenu kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea mimi na familia yangu. Wamekuwa wakisafiri kutoka wengine Songea, Moshi, Dar, Moshi, lakini wameenda salama na wamerudi salama. Tunamshukuru Mungu. Lakini jingine napenda kumshukuru Mungu kwamba wakati mtumishi wa Mungu anatuambia kwa ajili ya ile prophecy ya maneno, ile siku ya kwanza niliogopa sana, ingawa sikuwa nafahamu ni kitu gani, lakini nilimwambia Mungu, naomba itakavyotokea nisisikie chochote, na hata nikisikia nisielewe, kwa sababu ninajifahamu kwamba nikisikia maneno tu kwanza yananivuruga. Na namshukuru Mungu, yale maneno yalivyotokea sikusikia mpaka leo, sijawahi kusikia wala sielewi chochote. Namshukuru Mungu sana.
Hebu tena mtukuze Bwana Yesu tena kwa ajili ya hili. Kila aliyekusudiwa Bwana na kuficha kwenye kava yake. Haleluya.
Lingine napenda kumshukuru Mungu, nilikuwa naomba muda mrefu ujasiri, maana tunapokuwa kwenye vikao huko makazini unakuta unakijua kitu lakini usemi, unasema acha nipite. Lakini namshukuru Mungu, siku ya jana tulikuwa tuna kikao, kwa kweli hata wenyewe watakuwa wameshangaa.
Wow. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nami na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa siku ya leo. Prophet alipokuwa anaongea kuhusu habari ya kushuhudia, ni kama nilikuwa na liwingu fulani lilikuwa limenifunika ili nisitoe shuhuda. Amen. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu madhabahu hii ni madhabahu ya kweli.
Wow, powerful.
Amen. Tunazuiliwa kutoa ushuhuda ili tuendelee kukaa kwenye makandamizo. Lakini kwa sababu Mungu alijua kwamba nahitaji kusimama mimi na familia yangu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya afya. Hapa nilipo mimi sina magonjwa yoyote katika afya nilionayo.
Hebu tena mtukuze Yesu kwa ajili ya hili. Na wewe pia magonjwa hayataonekana kwa jina la Yesu.
Presha yangu iko kama ya mtoto mdogo, wala sijawahi kuumwa presha mimi.
Wow. Presha haitakuona katika jina la Yesu. Na kama ipo iwe kama ya mtoto mchanga kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo huwa mara nyingi, juzi hapa nilipata changamoto ya typhoid. Wakati tunaendelea na maombi nikaenda hospitali, daktari akaniambia kabla hatujafanya jambo lolote tukupime kwanza pressure. Maana kwa mwili ulionao huenda ikawa hicho unachoumwa sio hicho, unaumwa kitu kingine. Mbona pressure yako haiko hivi? Nikamuuliza ikoje? Akaniambia uko kama ya mtoto mdogo. Nikamwambia ni Yesu aliyeko ndani yangu.
Wow, amen.
Kwa hiyo Mungu kwa sababu ya hilo, shetani alikuwa amenisaulisha ili nisiyaseme, ili aje anishambulie, lakini ameshindwa kwa jina la Yesu.
Amen. Jesus mighty name.
Ninamshukuru Mungu kwa wiki nzima hii. Wiki zilizopita nilikuwa napita kwenye changamoto ya biashara, nawaza mishahara, nitalipaje watu vijana wafanyakazi wangu, lakini Mungu amenitendea, nimepata biashara, nimelipa mishahara na watu wamefurahi.
Bwana akuwezesha na katika jina la Yesu.
Pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watoto wangu wanasoma Nairobi. Wamemaliza, huyu kamaliza la 8 na huyu amemaliza la 6.
Hebu tena mtukuze Yesu kwa ajili ya hili.
Kwa hiyo mwakani wanaenda sekondari. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu wamekuwa wakinifurahisha sana. Yaani amekuwa hasa huyu kule Kenya, yani kwenye zile namba ambazo anazostahili kupewa, yaani wanamaliza kuwa wa kwanza.
Kwanza wamekuwa wakimchezeshea, lakini namshukuru Mungu amekuwa anafanya vizuri sana, mpaka walimu wanapiga simu wananiambia waombee. Nikawaambia Mungu ataendelea kuwatunza na kuwafunika.
Hebu tena makofi kwa Yesu mzuri tena zaidi.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, wanasubiri majibu ya mitihani, itatoka kule Kenya, itatoka kuanzia tarehe 15. Sasa hivi hawajapata majibu, lakini naamini kwamba Mungu atawasaidia na watafaulu vizuri sana,
Jesus.
kwa sababu walimu walinipigia wakaniambia waombea watoto kwa sababu wanafanya mtihani.
Makofi.
Nikamwambia wala usijali, Mungu ameshawaonekania. Nikaongea na prophet, nikawatumia majina yao, akawaombea. Naamini Mungu ameshafanya kitu kwa ajili ya maisha yao.
Amen. Na ameshatenda katika jina. Hebu tena mtukuze Yesu zaidi. Wow.
Ninamshukuru Mungu pia kwa sababu ya madhabahu hii. Ninamshukuru Mungu kwa sababu niko mahali sahihi
Wow.
na niko na mtumishi wa Mungu ambaye yuko sahihi. Mimi sijui wewe ambaye uko hapa.
Kwa wangapi wako mahali sahihi? Wow.
Yaani wewe usiogopeshwe na upepo wala usiogopeshwe na sauti za mashetani. Wewe muamini Mungu ndani ya madhabahu. Usiwe na wasiwasi. Ukiona watu kama sisi, mimi nimekaa kwenye neema ya wokovu, huu ni mwaka wa 30 na mimi nimeokoka tangu mwaka 90 Januari mpaka leo. Ninajua shetani hapendi kitu kizuri, wala shetani hapendi wewe kupokea kile Mungu alichoandaa kwenye madhabahu ulioketishwa mahali pale. Mimi ninajua kabisa niko sehemu sahihi, na naamini usiwe na wasiwasi.
Amen.
Muamini Mungu, muamini na manabii wake, kwa sababu kama uamini basi amini hata zile kazi ambazo zinazofanyika, kwa sababu hatuji bure, tuna kitu hapa. Mimi sijui na wenzangu wanaona nini, nikiona jambo limezidi nakaa huko, nampigia prophet namwambia napita hapa madhabahu, nimemaliza. Nikitoka hapo mimi naendelea na mambo yanaendelea. Wewe endelea kusikiliza sauti huko.
Hebu tena mtukuze Yesu kwa ajili ya hii. Pokea siri mpya ya mafanikio yako kwa jina la Yesu.
Prophet yuko hapa kwa sababu ya kutuwakilisha. Anasikia sauti ya Mungu, anasema nasi. Sisi tunatakiwa tujiconnect na yeye, kuwa tayari kupokea kile kitu ambacho Mungu amesema nasi. Kama una mashaka, Biblia inasema hofu ni dhambi, mashaka ni kifo. Kwa hiyo kama una mashaka na kile anachokifanya hapa prophet, kwa kweli nikupe sorry. Yaani utapokea chochote. Amini tu, hata kwa lile ambalo, hata kwa kulazimisha, kwa sababu ili mradi umeshakanyaga hapa. Kwa hiyo amini tu, Mungu atafanya. Ukitia mashaka utajichelewesha. Amini kwamba Mungu ataonekana. Kwa nini asionekane kwako, aonekane kwa watu wengine? Mimi ninaamini ninaendelea kupokea na zaidi ya kupokea. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
Amen. Asante. Hebu kila mmoja tamka baraka juu ya familia hii na uzao huo. Tunakushukuru Mungu wa neema, Mungu wa baraka. Asante Bwana Yesu kwa familia hii ambayo Bwana Yesu Mungu amekushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya afya. Amekushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya uzao katika jina la Yesu. Amekushukuru pia Bwana Yesu kwa ajili ya kampuni na ofisi yake nzima katika jina la Yesu. Nikitamka Bwana Yesu neema yako na nguvu zako za zaidi Kristo zikawathibitisha katika mema, katika ushindi na katika elimu za watoto hawa, Bwana Yesu akawe juu zaidi na zaidi katika ardhi ya Kenya, ikawabarikie, ikawainue na kuwavusha katika yote kwa jina la Yesu. Amen. God bless you.